Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kwa tafsiri ya tunavyoweza kumwelekeza mtazamaji na msikilizaji, Sheikh, kwa kuanza, hebu tumpatie tafsiri iliyonyooka kuhusiana na maridhiano, lakini vile vile hasa kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania hasa kazi zake na mnafanyaje? Karibu na tuanzie hapo Dr. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwanza ningependa ulitaje vizuri au uitaje vizuri hiyo jumuiya.
Ndio, jumuiya.
Ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Okay. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Ndiyo, inaitwa JMAT.
Sawa sawa.
JMAT. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Sawa.
Nielezee jumuiya hii.
Ndio.
Ni jumuiya ya viongozi wa dini ambayo inaundwa na viongozi wa dini.
Ndio.
Viongozi wake ni viongozi wa dini kwa maana ya dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, lakini pia na viongozi wa mila. Na malengo makuu ya jumuiya hii ni kuwaleta pamoja Watanzania katika ile misingi ya utaifa, kwamba kimsingi sisi wote ni wamoja, Wakristo na Waislamu ni wamoja.
Ndio.
Jumuiya hii ni jumuiya kubwa ambayo mlezi wake sasa ni Waziri Mkuu mstaafu Mzee Mizengo Kanza Peter Pinda, na mwenyekiti wake wa kwanza alikuwa ni jaji mstaafu, jaji mkuu mstaafu marehemu Agosto Ramadhani, na mimi ni mwenyekiti wa pili.
Ndio. Ndio.
Ni jumuiya ambayo iko nchi nzima, inawaleta Watanzania pamoja katika misingi ya utu na ubinadamu. Tunashughulika na kuleta umoja wa kitaifa, lakini kushughulikia migogoro mbalimbali kama ile migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro ya mtu na mtu, migogoro katika madhehebu zetu za dini. Hayo yote tunayafanya kwa misingi kwamba sisi tuna udugu wa namna tatu. Kuna udugu unaitwa udugu wa kibinadamu, huwa tulisania. Udugu wa kibinadamu, sisi wote ni ndugu. Waislamu na Wakristo ni ndugu kwa sababu tunatokana na Adam na Hawa ama Adam na Eva.
Ndio.
Sote sisi. Baba yetu kiasili ni mmoja. Kwa hiyo sisi, mimi na Mzee Butiku ni ndugu kabisa. Kwa sababu ni binadamu. Wote sisi ni binadamu. Na kuna udugu mwingine ni udugu wa dini, ukhuwatu dinia. Udugu wa kidini. Udugu wa kidini huu unakuwa mfano wa Kristo wakikaa peke yao, wao ni ndugu wakati ule wao kwa wao. Waislamu wakikaa peke yao, wao ni ndugu wao kwa wao. Wakristo ni ndugu wao kwa wao, Waislamu ni ndugu wao kwa wao. Alafu udugu huu unakuwa mtambuka sasa. Unakwenda kuna udugu wa kibinadamu. Tunakutana kwenye ubinadamu. Alafu kuna udugu mwingine ukhuwatul watania, udugu wa kinchi. Abnaul watani alwahid, yani watu wa nchi moja, wao ni ndugu. Kama vile Tanzania tunasema Watanzania sisi ni ndugu, Wakenya kwao kwa wao wanasema ni ndugu, Waganda wao kwa wao wanasema ni ndugu, Wairani, Wamarekani. Na ndio maana nchi moja na nyingine zinaweza kupigana kwa sababu ya ule udugu wa kinchi. Lakini unapigana ndugu yako wa kibinadamu, lakini kwa sababu kuna udugu ule wa kinchi ambao pia una athiri, kwamba kama nchi sisi ni ndugu tunaweza kupigana na watu wa nchi nyingine. Huu pia ni udugu. Kwa hiyo udugu huu umekuwa ni mtambuka. Kuna udugu wa kibinadamu, udugu wa kidini, udugu wa kinchi. Sasa kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tunayazingatia sana hayo, kwamba huu udugu wote unaheshimika na umetajwa katika vitabu vyetu. Udugu wote huu umetajwa katika vitabu vyetu na Mwenyezi Mungu anaukiri. Kwa hiyo udugu ambao kimsingi unatuleta hapa, na ndio maana tunakaa na father, father anakaa na shehe, ni ule udugu wa kibinadamu na ule udugu wa kinchi kama wa Tanzania.
Ndio.
Na ndio maana tunazungumzia swala la uzalendo, kwamba Muislamu na Mkristo wote tunapaswa kuwa ni wazalendo kulinda nchi yetu. Hapa tumeacha udugu wa kidini, tuko kwenye udugu wa kinchi na udugu wa kibinadamu, kwamba wote ni lazima tujenge misingi ya kulinda nchi yetu.
Ndio.
Sisi ni wamoja. Ukienda hospitali pale huwezi kuchagua daktari wa kukutibu kwamba unamtaka Dr. John au unamtaka Dr. Abdallah, Muislamu mwenzangu au Mkristo mwenzangu.
Kwamba Muislamu mwenzako ama Mkristo mwenzako.
Au ukaenda pale labda unahitaji damu, daktari hawezi kuuliza hebu huyu ni John, tafuteni damu ya Mkristo pale leteni, tafuteni damu ya Abubakari pale Utapewa tu.
Sawa sawa.
Kama wewe ni shekhe unaumwa, utatiwa damu ya fadha. Dokta anachotaka upone. Kama wewe ni askofu utatiwa damu ya imamu. Dokta anachotaka upone.
Mm.
Damu ile haina udini, haina dini ile. Ile damu ina ubinadamu tu, kwamba lazima upone, wala hatuchagui ni damu ya nani. Sasa huu ni udugu ambao unazingatiwa katika mafundisho ya dini zetu. Sisi ni ndugu. Na ndio maana tumekaa hapa tunazungumzia swala la uzalendo kama Watanzania, kwamba namna gani tunaweza kulinda nchi yetu kwa pamoja kama binadamu.
Ndio. Mm.
Sasa misingi hii Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ndiyo ambayo inaizingatia, na wala si dini mseto kama wanavyosema wengine kwamba watu sasa wametengeneza dini mseto. Hapana, hakuna dini mseto wala haturidhiani katika ibada kwamba father anasema hapa njoo uabudu na yeye namwambia Ijumaa nawe njoo.
Dini mseto.
Hatufanyi hivyo.
Kwamba kila mtu anabaki na imani yake.
Kila mtu na imani yake na ibada zake.
Mm.
Hatuingiliani katika mambo ya imani na mambo ya ibada. Hatuna dini mseto.
Mm.
Tuna misingi ile ya kupeana ubinadamu. Na hayo ndio aliyofanya Masihi Jesus, na hayo ndio aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Katika Ibrania, father unakumbuka, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Na watu wote. Mm.
Yesu anatuambia hivyo. Sio uwe na amani na Mkristo mwenzako, hapana. Uwe na amani na kila mtu, ndio mafundisho ya Jesus. Na huku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, almuslimu man salima an-nas min lisanihi wa yadihi. Muislamu safi ni yule ambaye amewapa amani watu wote, amani ya ulimi wake na mkono wake.
Ndio.
Kwa hiyo utaona Masihi Jesus, utaona Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wanazungumzia misingi ya utu na ubinadamu. Na hiyo ndiyo ambayo inatuleta pamoja. Tunaweza kukaa hivi tukazungumza, tukaelewana, kwa sababu mwanadamu ni binaullah, ni jengo la Mwenyezi Mungu.
Mm.
Amelaaniwa mwenye kulivunja jengo la Mungu, binadamu, maana katengenezwa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ukimuua mtu pasina hatia, labda kwa sababu ya utofauti tu wa imani au kabila au jinsia au chochote,
Mm. Mehitilafiana kidogo ukaamua kuondoa uhai wa mtu.
wewe unalaaniwa kwa sababu umevunja jengo la Mungu ambalo hakuna anayeweza kurejesha.
Mm.
Ukishatoa roho ya mwanadamu hakuna anayeweza kumrejesha, huwezi. Lakini unaweza ukavunja kanisa. Ukivunja kanisa, kesho watu watasimama watajenga lingine.
Mm.
Ukivunja msikiti, kesho watu watasimama watajenga msikiti mwingine. Ukitoa roho ya mwanadamu, nani ambaye atairejesha?
Mm.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe anamlaani mwenye kuua mtu pasina hatia. Umeua jengo lake, umbo lake Mwenyezi Mungu, mal'unu man hadama, mwenye kulivunja jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ule utu na ubinadamu ni kitu kikubwa sana. Na tunapozungumzia uzalendo, misingi mikubwa ni kujenga ile misingi ya umoja wa kitaifa.
Ndio.
Na haya ndio mambo ambayo yanajenga umoja wa kitaifa, ambayo yanatufanya tuwe wazalendo na kila mmoja awe na uchungu na nchi yake.
Ndio. Shukrani sana kwa utangulizi huo, Dr. Sheikh Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kama ambavyo aliweka sawa mwanzoni pale. Lakini sasa tumezungumzia masuala ya uzalendo, lakini tunajaribu kuangalia haya yote kama ambavyo watangulizi wengine wamezungumza. Mambo yanaanzia chini kabisa katika ngazi ya familia. Viongozi wa dini mna nafasi kubwa, mna wafuasi, mnasikilizwa kwa mass kubwa sana, mna nafasi hiyo na katika taifa. Familia sasa hivi tunapoenenda na haya maisha, unadhani labda kama kiongozi wa dini, wazazi labda wana changamoto zipi kiasi kwamba, maana watoto hao ndio ambao tunawazungumza kuwa wazalendo wanatoka huku chini kabisa, ni kwamba ni kasi ya maisha, utandawazi, pesa kutafutwa kwa kasi, watu wanashindwa kukaa na watoto wao na kuzungumza na kuambia nini maana ya utaifa na mambo mengine kama hayo. Changamoto tunaweza tukaitazama wapi, Dr. Sheikh? Karibu.
Ni kweli kufeli kwa taifa ni familia, kwamba tukiwa na familia ambayo inakosa malezi, familia ambayo haikutengenezwa kule chini, maana familia ndiyo inajenga jamii, jamii inajenga, inatupatia taifa.
Ndio.
Sasa changamoto iko kwenye malezi. Bahati mbaya sana Msingi wa malezi ambayo tulio nayo sasa, tumeacha mafundisho ya dini zetu. Tumeacha mafundisho ya dini zetu toka chini. Yaani kiwango ambacho tunacholea watoto dini ya kidini ni kidogo sana kuliko kiwango ambacho watoto wanapata nafasi kujifunza maeneo mengine.
Ndio.
Tuna mitandao, tuna watu walioharibika. Na bahati mbaya sana kwamba waharibifu wameendelea kujipanga kuharibu watu, kuharibu jamii, kuharibu kizazi. Yani ni mipango ya makusudi international. Inashuka chini kuharibu watoto. Ndio hii ambayo tunakuja tunashuhudia kwamba watoto wanaharibiwa kwa kupewa mafundisho yasiyofaa kwenye mashule. Watoto wanapelekewa mafundisho ya namna ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, matendo ya kibaradhuli.
Ndio.
Watu wametengeneza kabisa mipango international, kimataifa, wanapelekewa vitabu. Tumeona haya kwenye mashule ili kuwaharibu waweze kufanya mapenzi ya jinsia moja. Ni watu ambao wamekaa kwenye mikakati hiyo, na bahati mbaya sana sisi kama wazazi hatuchukui nafasi yetu ipasavyo kuwafuatilia watoto hawa, kufuatilia kizazi. Tumeiachia jamii. Ile mtoto wa mwenzako ni wako leo haipo. Zamani huko tulipokuwa sisi na wazee wetu hawa kina Mzee Butiku, mtoto alikuwa ni mtoto wa familia na familia nyingine, alikuwa ni mtoto wa mtaa.
Kwamba wewe una uwezo wa kumkanya mtoto ambaye sio wa kwako na akakusikiliza kama mzazi.
Na akasikilizwa na akachapwa na mzazi mwingine.
Na mtu ambaye sio ndio.
Leo maisha haya yameharibika, huwezi.
Huwezi kuthubutu kufanya hivi.
Leo mfano ukiangalia somo la ujirani, ujirani ndio umekufa kabisa. Ujirani ambao umesisitizwa na dini zetu. Katika Uislamu jirani pale ulipo pale, upande wa kulia ni nyumba 40, hawa ni majirani zako. Upande wa kushoto ni nyumba 40, ni majirani zako. Mbele ni nyumba 40, majirani zako. Nyuma ni nyumba 40, majirani zako. Leo maisha tunayoishi leo, ukifika nyumba ya tatu au ya nne, mshukuru Mungu kwa jirani yako unamjua. Ujirani umekufa kabisa. Tumekuwa tukiogopana, hakuna kusaidiana
Ni mageti mageti ndani ndani,
kabisa. Na hata ukisema labda upeleke kitu kwa jirani yako labda kwa mapenzi, labda chukueni, wewe, watu watashangaa sana.
utaonekana una ajenda nyingine.
Yani huyu mzee vipi, toka lini mambo haya?
Toka lini ya mambo haya?
Anatuletea matunda sisi, anatuletea sijui soda, anatuletea sijui vyakula.
Huyu atakuwa na la kwake huyu.
Huyu mzee ana nini? Arogwi mtu hapo. Vitatupa kwenye dustbin, hakuna mapenzi. Ujirani haupo. Mimi nimeishi huko Masaki huko Mikocheni, nimeishi huko. Yani nimeishi mwanzo mwisho, ninaondoka wa huku pengine na huku simjui. Masaki, nimeishi mzee kule Masaki, nimeishi Mikocheni kule. Afadhali huku Uswahilini huku kwenye vituko, huku angalau kuna ujirani.
Angalau kuna mchangamano.
Lakini mitaa ya huko, jirani yako hapa, kila mtu anaingia kwenye geti lake anatoka, anaingia kwenye geti lake, wala umjui unaishi hapa jirani nani. Labda sana sana utokee msiba, utokee msiba utaona labda turubai pale, utasema hebu ngoja ndio mnaanzia hapo.
Ngoja niende, labda kuna matukio haya ndo angalau mnaweza mkaonana na mtu.
Lakini yani maisha yameharibika kabisa. Maisha yameharibika kabisa, mafundisho ya dini yetu yameharibiwa, ujirani haupo tena. Sisi katika Uislamu tunafundishwa, Mzee Butiku, Jibril, Gabriel, Roho Mtakatifu, alikuwa akimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuhusia juu ya ujirani, mpaka Mtume anasema kwamba Jibril, Gabriel namna alivyokuwa akinijia mara kwa mara ananihusia juu ya jirani, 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 mpaka nikadhani kwamba ujirani iko siku atakuja kurithi sehemu ya mali yangu, atarithishwa huyu. Namna alivyokuwa anasisitizwa na Jibril kwamba haki za jirani yako. Na Mtume alikuwa na jirani, majirani Mayahudi, majirani wa Kristo. Alikuwa anawapelekea zawadi, anachinja, anawapelekea zawadi, wanapeana zawadi, wanakopeshana. Mtume kaishi na Mayahudi pale Madina, majirani zake walikuwa wakiishi.
Leo hilo jambo ndo halipo kabisa. Yaani ujirani, ukipata nyumba ya pili mshukuru Mungu. Sasa tumefeli somo la ujirani, viongozi wa dini tumefeli. Ujirani umekufa kabisa, haupo.
Haupo. Haupo.
Haupo kabisa. Swala la kusaidiana halipo. Hata watoto wa nyumba hii na watoto wa nyumba ile hawachezi pamoja wala hawajuani.
Ndio.
Sana sana kidogo watoto wanaweza kuwasaidia, kutusaidia. Yaani watoto wakiwa watundu, utamjua baba fulani kupitia mtoto wako.
Kutokana na vile matukio yale ambayo watoto wanafanya.
Yaani watoto wale ndo wanatusaidia. Huyu alikuwa kwa baba fulani, ndo na wewe unaanza kutafuta yule baba
Unaanzia hapo. Kumbe huyu bwana anaitwa fulani. Tena hata majina watu hawajuani.
kwa sababu ya watoto wanaanza labda wanakutana kwenye kiwanja cha mpira kule, anakuja na mwenzi, huyu nani? Au huyu baba rafiki yangu anakaa hapo nyumba ya pili. Ndo nawe sasa baba unaanza kujua jua, lakini watoto ndo angalau wanatufanya tujue majirani zetu. Ni somo ambalo tumefeli kabisa, somo la ujirani.
Sahihi, sahihi kabisa.
Sasa hilo pia ni tatizo katika maadili. Ni tatizo katika maadili. Ile mpende jirani yako kama
Unavyojipenda.
unavyojipenda wewe, haipo, imekufa kabisa. Kama humjui utampendaje?
Ni ngumu.
Ni ngumu, hakuna kabisa. Kwa hiyo tuna shida kubwa katika maadili, na misingi hii inatakiwa ijengwe tokea mwanzo. Watoto kucheza na watoto wenzao, kufurahi na watoto wenzao, hata katika hizi ayati, siku za sikukuu hizi, watoto wanachanganyika. Hapa sasa tunakuja kwenye ule ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu. Mtoto katika age ile kabla ya hajabaligh hajui misingi ya dini, kwa maana zile wajibati, mambo ya lazima katika dini yake. Anachojua ni kucheza. Kwa hiyo mtoto hawezi kubagua huyu ni mwenzangu Muislamu, huyu mwenzangu ni wanacheza pamoja.
Mkristo.
Katika haki ya ujirani wana haki ya kucheza pamoja na kufurahi pamoja, na wanakuwa katika misingi hiyo. Wanakuwa huo ni ujirani huo. Lakini leo
Na imekuwa
maisha yamebadilika kabisa, utandawazi umetuharibia.
kwa ni vurugu vurugu.
Generation tulio nayo leo ni generation ya hatari. Kizazi cha hatari sana tulicho nacho.
Gen Z.
Gen Z wakikasirika hao, utalijua jiji.
Dr. Shukrani sana, Dr. Sheikh Alhad Musa Salum. Ya Mzee Butiku amezungumza namna ya vile ambavyo unapenda wewe utendewe na ndivyo ambavyo inabidi urudishe kwa wengine. Katika nafasi ya kiongozi, kiongozi ambaye anaweza akakubali challenge, watu wakamkosoa na akapokea bila kuona kwamba amevunjiwa heshima. Hii tunaweza tukasema kwamba tukamtafsiri kwamba huyu ndo kiongozi na amekomaa, yupo katika ukomavu katika uongozi.
Mzee Butiku amesema kujitambua. Kiongozi kwanza lazima ajitambue nafasi yake, lakini atambue nafasi za wengine, kwamba uwepo wake pale kuwa kiongozi si kwamba yeye ni bora kuliko wale anaowaongoza.
Ndio.
Sayyiduna Abu Bakr Siddiq alichukua nafasi baada ya kufa Mtume, akateuliwa kuwa ndiye khalifa wa kwanza kuongoza Waislamu. Alipotawalishwa akasema, innama ulitu fikum walastu bi khairikum, ndio maneno aliyosema. Jamani, mimi nimefanywa mtawala kwenu, lakini haina maana ya kwamba mimi ndiye bora kuliko nyinyi. Mkiniona nimepatia niungeni mkono, mkiona nimekwenda kombo ninyoosheni. Haya ni maneno ya kiongozi. Yaani kiongozi ambaye anayejitambua kwamba kuchaguliwa kwake kuwepo pale si kwamba ni bora kuliko wengine.
Ndio.
Hapana. Sasa kiongozi wa namna hii maana yake atathamini anaowaongoza. Na ili awe mzalendo na kiongozi bora, anatakiwa aumizwe na shida za wale anaowaongoza, yamhuzunishe matatizo yao, awe na pupa juu ya mafanikio ya wale anaowaongoza. Huyo ndio kiongozi, na ndio kiongozi mzalendo. Lakini pia awe na uchungu na rasilimali za nchi. Awe na uchungu na rasilimali, maslahi ya wananchi, maslahi ya watu wake, kwamba kile ambacho kinachosaidia watu wake au jamii yake akisimamia ipasavyo. Kama ni rasilimali aisimamie ipasavyo, Kusiwe na uharibifu, kusiwe na wizi, kusiwe na matendo yote ambayo yanaweza kuharibu hiyo rasilimali. Huyo ndio kiongozi. Lazima awalindie watu rasilimali zao. Kwa sababu rasilimali, rasul mal, ndio msingi wa kuongoza unaowaongoza, ndio msingi wa kuongoza wananchi. Lakini viongozi hawa ambao tunazungumzia uzalendo, leo tunashuhudia viongozi wanaapa, wanakula kiapo,
Tena kwa kutumia vitabu vitakatifu, Quran, Bible.
wanatumia vitabu vitukufu, wanaapa. Tendo la kuapa, wanachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba watakuwa waadilifu katika nafasi zao, na watawaongoza watu ipasavyo na hawatatenda matendo yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kula kiapo ni kitendo cha kizalendo. Ni kitendo cha kizalendo kwamba uko tayari kuilinda nchi, kuwaongoza watu, kutumia uongozi wako kwa manufaa ya watu unaowaongoza. Sasa kiapo hichi ambacho kinaonyesha uzalendo ni lazima kifanyiwe kazi. Ambapo leo bahati mbaya sana watu huwa wanasahau. Alafu wanapofika na matatizo hawajui kile kiapo kimewaathiri namna gani. Na kiapo hichi huwa kinapiga watu min haithu la yashurun, kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui. Yani mtu hajui ili tatizo limetokana na nini, mbona nimeaibika hivi, mbona nimepata hili na lile. Hakumbuki kwamba kile kiapo kimemtafuna, kuna kosa alilifanya. Wengi wanakuwa hawajui, kwa sababu dhambi, al-ma'siya tuzilu an-ni'am, dhambi huwa inaondosha neema. Inawezekana kuna dhambi fulani umeifanya, umedhulumu, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Ile dhambi inaweza kukutafuna kwa sababu uliapa wewe.
Kwamba unaweza usione hiyo lakini ndo iko hivyo.
Wengi wanakuwa hawaangalii, yani kajikwaa kwa sababu gani? Anaangalia alipoangukia, aangalia alipojikwaa. Kumbe kuna kitu katenda ambacho kimekwenda kinyume na kiapo chake, Mungu akamwadhibu kwa kitu kingine ambacho yeye hajui kwa wakati huo. Inaweza kutokea mwaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita. Ni dhambi ile imekutafuna kwa sababu umekhalifu, umekwenda kinyume na kiapo chako. Kwa hiyo viongozi hawa ili wawe wazalendo ni lazima wazingatie haya. Wazingatie haya, ni mambo ya msingi sana katika uongozi. Na kiongozi akifeli, maana yake umma au wale anaowaongoza watakuwa wamefeli na kuharibikiwa. Na ndio maana katika dini zetu tumehusiwa tuwaombee. Kuwaombea viongozi ni katika mambo ya kheri. Kwa sababu wakinyoka wao maana yake raia watanyoka. Wakipinda wao, wakikosa baraka za Mwenyezi Mungu, wakawa na laana, maana yake yale madhara yatawaenea. Yatawaenea wananchi, yataenea katika kile kizazi. Kwa hiyo kuwaombea ni jambo la muhimu sana, na ndio jambo ambalo tunalifanya mara nyingi, kuwaombea viongozi, kuiombea nchi, kwa sababu ya yale makando kando ambayo hutokea. Kwa hiyo zile sala zile zinakuja kuwabariki kutokana na dhambi ambazo pengine kiongozi anaweza akazifanya.
Shukrani sana Dr. Sheikh Alhad Musa Salum. Dr. Sheikh, kwa kumaliza hapo hapo tunamalizaje? Tufanyeje kurejea pengine katika viongozi wale wa karne hiyo? Wanasema kila zama na watu wake, lakini angalau basi hata katika kizazi hiki tupate viongozi ambao tunaweza tukasema hawa ni viongozi na wanatekeleza wajibu kama viongozi. Karibu Alhaji kwa kumaliza.
Viongozi hutengenezwa. Viongozi hutengenezwa kwa maana viongozi wanaandaliwa.
Ndio.
Kuna hata manabii. Hata manabii Mwenyezi Mungu aliwaandaa.
Ndio.
Aliwaandaa kwa misingi fulani fulani ili wawe kuwa manabii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza ma min nabiyyin illa wa qad ra'a al-ghanam. Hakuna nabii yoyote ila alichunga mbuzi. Yani alichunga. Hii ni hekima ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia. Kila aliyemtaka kuwa nabii alimpa uchungaji wa mbuzi. Katika kuchunga mbuzi kuna hekima sana.
Zile tabu zake yule mnyama unavyomchunga, unajifunza vitu vingi sana. Na karibia manabii wengi walipitia katika swala la kuchunga. Hii maana yake nini? Maana yake waliandaliwa katika misingi fulani ya kuvumilia tabu, usumbufu na kadhalika. Kwa maana kiongozi anaandaliwa, kiongozi anafundishwa, kiongozi anaelekezwa. Pamoja na uwepo wa mafunzo haya ya uongozi, ni lazima yawepo mafunzo ya uongozi. Lakini kuna mauhib, kuna wengine upewa tu, Mwenyezi Mungu anatoa tu mauhib fulani, lakini pia ni lazima yaongezewe na mafunzo kwa mujibu wa maelekezo ya vitabu vyake. Kwa hiyo almuhimu kwamba kiongozi ni lazima aandaliwe, kiongozi lazima atengenezwe, na kule kutengenezwa maana yake ni kwamba asije akaharibu, asije akafanya sivyo katika uongozi wake.
Ndio.
Lazima atengenezwe, lazima aelekezwe, kwa sababu asipofanya ya sawa sawa atakuwa anabeba dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na ndio maana tukatahadharishwa sisi hata kuomba uongozi. Innakum sataharusuna ala al-imara wa satakunu an-nadamatu lakum yawm al-qiyama. Nakumbuka maneno ya Mtume alisema, nyinyi mtakuja kuomba na kupupia uongozi, alafu mtakuja kujutia siku ya Kiyama.
Mm.
Yani uongozi si swala la kukimbilia hivi kwa kulitaka. Bora uombwe
Kuliko wewe kwenda kuomba ukapwaya.
kuliko wewe kwenda kuomba. Ila unaweza kuomba endapo utaona kwamba katika kuomba huku maana yake nini? Maana yake ni kwamba nisipoomba anaweza akaingia asiyefaa akaharibu. Acha niombe.
Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu alipendelea watu wa kuombe. Hata Nabii Yusuf wakati alipokuwa pale Misri, alijieleza inni hafidhun alim, kwamba ana sifa hiyo ya kuhifadhi hazina pale Misri, na akawekwa katika hazina ya nchi ya Misri. Hapa Yusuf aliomba uongozi. Si vibaya kuomba uongozi, kwa maana ya kwamba nisipofanya hivi anaweza akaingia mwingine ambaye siamini kama anaweza akafanya kama mimi. Lakini swala la uongozi kwa ujumla wake si swala la kulikimbilia, kwa sababu lina dhima, tofauti na watu wetu wa leo.
Mm.
Sio wanakimbilia tu, bali wanatenda na dhambi ili wafikie.
Mm.
Wanatoa rushwa, wanafanya kila aina ya uovu ili mtu akae.
Mm. Hiyo wapate nafasi hiyo.
Na akikaa pale sasa anachofanya, kama rushwa alizotoa arejeshe, kama maovu mengine.
Mm. Kurudisha shukurani huko waliokuweka pale.
Sasa hiyo ni mbaya zaidi hiyo sasa.
Mm.
Hujaombwa unakimbilia ile nafasi tena kwa kutumia haramu, kwa kutoa rushwa, kwa kuhonga, kwa kufanya kila aina ya mambo yasiyofaa ili ufikie mahala fulani.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa anayefanya hivi mara nyingi anakosa baraka za Mwenyezi Mungu. Uongozi ambao unaulazimisha hata kwa rushwa, huwezi kupata mkono wa Mwenyezi Mungu wenye baraka. Kwa hiyo wewe mambo yako yatakwenda, lakini utakuja kuharibikiwa mbele, kwa sababu Mungu atatoa mikono yake, atatoa rehema zake na baraka zake, atakuacha kwa sababu ulipupia bila ya, yani ulilazimisha.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu kuna wakati mwanadamu anamuacha vile atakavyo, ili azidi apate kumuingiza motoni kwa matakwa yake mwenyewe.
Mm.
Kwa mimi nimemwelekeza hivi, lakini mwanadamu huyo haelewi, anatumia mpaka njia za haramu afike mahala, basi Mungu huwa anakuacha.
Mm. Ndio unakwenda kuharibu sasa huko.
Nuwallihi ma tawalla, nuwallihi ma tawalla, tunamwacha huko anakotaka yeye mwenyewe, si hataki kufuata mwongozo wetu.
Mm. Mm. Mm.
Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko anakoelekea yeye mwenyewe.
Ndio.
Ndio unakuta sasa kiongozi huyu anaharibikiwa, kila anapokaa anaharibu, kila anapokaa anaharibu. Naam.
Shukrani sana Sheikh Dr. Alhad Musa Salum.